Njovu ni babefwe.
Sifuna kamilenga kinatembeye mwalo na Siebuya.
Wanyene ndili bana befwe.
Sisi ni Sifuna.
Enombela yabaya mulilo wefwe makinya.
Sifuna kamilenga kinatembeye mwalo na Siebuya.
Baba bubwami bwa wabalwa.
Sisi ni Sifuna.
Kendo kunyanja zobona khenyo khenywe khakhina memba.
Sifuna kamilenga kinatembeye mwalo na Siebuya.
Nolina byakwe
Asante DJ.
Wazekubikina lirengo lya njovu khabonewe. Ewezwe nasibala sinaku.
Asante sana. Asante sana. Niko na swali nataka kuuliza, na kabla niulize nitaomba ya kwamba wale ambao mmesimama hapa tusonge kando kwa heshima kubwa sana. Kwa heshima kubwa sana. Na nyinyi ndugu zangu ambao mmesimama hapa, kwa heshima kubwa, kuna swali nataka kuuliza na siwezi kuuliza kama mmesimama hapa. Mheshimiwa Osotsi ametupatia shilingi 100,100, si ndio? Asante sana. Tafadhali naomba msonge tu nyuma kwa heshima kubwa. Kwa heshima kubwa, angalia kina mama zetu wamekaa bila presha. Tafadhali songeni nyuma. Nataka kujua kama huko munaniona vizuri. Munaniona vizuri? Pale kwa mti munaniona vizuri? Huko nyuma kwa tent munaniona vizuri? Nipungie mkono kama unaniona. Hapa kando wametoka sasa, munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, leo niko Kisii hapa nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Tumesimama hapa leo tukuje tukae na nyinyi kina mama wetu. Kwanza niseme poleni sana kwa sababu hii mkutano tumeahirisha mara mingi sana. Tulikuwa na deni ya kina mama wetu wa hapa Kitutu Chache South, kwa sababu mheshimiwa wenu Mheshimiwa Kibagendi ametembea na sisi Kenya mzima tukifanya hafla kama hizi, tukasema tukuje tulipe deni, si ndio? Dawa ya deni ni nini? Dawa ya deni ni nini? Vile mnaniona hivi, mimi kijana mdogo, watu wa Nairobi walisema nikuwe seneta wao. Mimi sio tajiri, lakini nina marafiki. Sisi tunajua kwamba utajiri si pesa, utajiri ni wale marafiki wako na sisi ambao pia wako na mimi. Nataka niwasomee marafiki wa Sifuna ambao wakati nilisema nakuja kuona kina mama wa Kisii walinimina kitu, walinipea kitu niwaletee. Mutakubali niwapatie hii pesa? Mutakubali niwasomee marafiki wangu? Asante sana. Kwanza kabisa, mheshimiwa ambaye anaitwa Majimbo Kalasinga ametoka kwa sababu alikuwa anaenda Nairobi kupeleka mama hospitali. Ni ukweli aliniwachia shilingi 100,000 ili niweze kuwapatia nyinyi. Namba 2, mimi kule Nairobi Wakisii wamenishikilia tangu mwaka wa 2017. Wakisii wa Nairobi walisikia nimekuja kuona kina mama hapa Kisii. Wameongozwa na mama anaitwa Penina Nyambega, yuko hapa kutoka Embakasi South. Wametembea na mimi, wamenipa shilingi 100,000 niwaletee nyinyi. Alafu niko na rafiki yangu ambaye ni mbunge wa kule Bumula, Bungoma. Ako na matanga, amepoteza ndugu yake, tunamzika kesho kule Bungoma. Lakini alisema nikikuja kuona kina mama wa Kisii niwaletee shilingi 100,000. Tumefika ngapi? Tumefika ngapi? Mnajua hesabu kumbe, si ndio? Haya, kuna rafiki yangu ambaye tumetembea na yeye safari ndefu sana ndani ya chama cha ODM. Yeye ndiye alikuwa treasurer wa ODM, yeye ndio kuweka hesabu na pesa ya baba Raila Amolo Odinga. Anatoka hapa Nyamira, wanamuita Liraba. Mnajua Liraba nyinyi? Anaitwa Timothy Bosire. Alisikia ninakuja hapa kuona kina mama, akanituma na shilingi 200,000. Pigia yeye makofi. Haya, huko huko nyumbani kuna rafiki yetu mwingine hatari sana, wanamuita Tawe, wanamuita Komando. Yeye ndio gavana wa Trans Nzoia, Mheshimiwa George Natembeya.
Alisikia na kuja kuwaona, akanituma na shilingi 200,000. Pigia makofi. Tumefika wapi? Ngapi? Na mimi mwenyewe mnanionaje? Yaani niko mtu hivi hivi kweli? Mimi mwenyewe nakaaje? Wale wanasema ako smart, nione kwa mkono. Asante. Tumefika 700, si ndio? Mimi naongeza nyinyi shilingi 300,000, yote ikuje shilingi 1,000,000 kutoka kwangu na marafiki zangu. Letea kina mama pesa yao. Sisi sio kama kina Kasongo, pesa tunawapea hapa taslimu, muende nyumbani nayo, si ndio?
Wimbo ninaimba oh, sio wimbo ni maombi. Nikiomba Mwenyezi Mungu oh, aibariki Kenya yangu.
Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Kibagendi, naomba kwa heshima kubwa
DJ Spider-Man.
La Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu, amina.
upokee hii pesa. Hii imetoka kwa Sifuna na marafiki zake ambao nimewatajia, si ndio?
Kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho.
Asanteni sana, asante sana Mheshimiwa Kibagendi.
Wimbo ninaimba oh, sio wimbo ni maombi.
Haya,
Nikiomba Mwenyezi Mungu oh, aibariki.
deni ishalipwa. Nataka kwa heshima kubwa mama zangu munikubalia niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, nataka nichukue fursa hii, maana ni mara ya kwanza sisi tunapatana katika hafla kama hii baada ya kumpoteza baba yetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kama hakuna kiongozi wa ODM ashawahi kuwaambia, nataka niseme leo, asanteni sana kwa kusimama na baba miaka hiyo yote. Asanteni sana kwa kusimama na chama cha ODM miaka hiyo yote. Asanteni sana kwa kusimama na mimi nikiwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Tumefanya mambo mengi hapa Kisii, na kwa sababu ya support yenu ndio maana chama cha ODM kilifika mahali kimefika. Mimi siku hizi wananivuruga kwa sababu makosa yangu ni moja tu. Mimi nilisema Kasongo lazima aende nyumbani 2027. Na nikisema hivyo nasema kwa sababu nina sababu. Sisi hatumchukii Kasongo, sisi tunamtakia maisha marefu, aone nchi ambayo inaweza ongozwa kulingana na maadili ambayo yako ndani ya katiba yetu. Sisi wana Nairobi tuko kwenye majonzi saa hii. Nimetoka Nairobi, waliua vijana juzi kwa sababu walikuja kwanza wakachukua vijana kabla ya maandamano ya Gen Z ya tarehe 25. Saa ile wamama wao wanatoka nje wanasema mturudishie watoto wetu, wanapiga wengine risasi tena wanaua. Mimi nasema Ruto amesema ati oh, analipa watu. Nyinyi kina mama ndio mnajua uchungu ya mtoto, si ndio? Uchungu ya mtoto aujuae ni nani? Mimi nataka niulize wamama, ukiambiwa urudishiwe mtoto wako ambao amekufa ama tukujengee hii barabara, utachagua nini? Mtoto ama barabara? Kwa sababu kuna mambo ambayo ni muhimu kushinda mengine. Sisi wanalinda mwananchi tunaamini maisha ya binadamu inashinda kila kitu. Sasa uliona Ruto anaenda kufungua ka overpass, ka bridge kadogo kama ya kuruka mto hapa Nyansiongo, anaenda kufungua bridge hapo, anasema ni 3 billion. Wakati anafanya hiyo kazi, polisi wake wanaua watu kule Mathare. Sisi tunasema afadhali tuachwe tuwe hai na umaskini wetu, tupambane na hali yetu, lakini usituue. Wangapi wanakubaliana na sisi? Tunataka Ruto ajue ya kwamba hakuna vile mnaweza kutumia vijana wetu vibaya. Ati siku hizi wanachukua vijana wanawalipa pesa, kazi yao ni kuvuruga mikutano ya watu wengine. Vile tumekaa hapa, kina mama wetu wako smart, wako na amani, wanapanga mipango yao. Unatuma vijana kuharibu mkutano kwa nini? Wanachukua vijana wakati wanakosana mambo ya malipo, wanapiga risasi, kijana anakufa. Kuna kijana huko Nairobi tena amepigwa risasi na PS wa serikali ya William Ruto, wamemuua kwa sababu ya kukosana ya pesa. Ati ilikuwa wamesikizana 200,000 wakampatia 10,000, wakati kijana anaenda kudai balance wanapiga yeye risasi. Maisha ya binadamu ni muhimu zaidi. Gavana Kang'ata amezungumza hapa akasema mambo matatu ambaye ni muhimu. Tunataka tuwe na industries hapa, tupee hawa vijana kazi, waache mambo ya kuwa magumu, si ndio? Lakini Mheshimiwa Kang'ata, lazima mambo fulani yawe pale ndio mtu aweze kuweka pesa yake hapa, mradi yake hapa Kisii. Kwanza kabisa, ukiangalia katika mataifa ya Afrika Mashariki, bei ya umeme Kenya is amongst the highest, wakati Ethiopia wanauza chini ya shilingi 1, sisi tunauza shilingi 30. Hakuna mtu ataweka mradi yake hapa, si afadhali apeleke Ethiopia? Alafu kitu ingine, kabla uanzishe mradi hapa, kuanzia MCA, kwenda kwa mbunge, kwenda kwa gavana, wanaitisha mwekezaji pesa. Ufisadi imeingia kila mahali, hakuna mtu anaweza weka pesa yake hapa. Tunasema tunataka utawala wa kisheria, hapana hii ya mambo ni matatu. Mambo ni matatu namna gani? Tunataka ukikosana na serikali unaweza kuishtaki kotini, wakikupa amri ama ile oda ya mamlaka ya kotini, kila mtu aheshimu. Na ndio maana tunaambia William Ruto, hii serikali yako ya mambo ni matatu, 2027 ndio mwisho wake. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo? Tunataka tuwe na ile nchi ambaye kila mtu ana nafasi, si ati wakiona ni Mkisii wanaweka CV yake kando, wakiona ni Mluya wanaweka CV kando, wakiona ni Mjaluo wanaweka CV kando. Hatutaki nchi kama hiyo. Tunataka sisi wote tuheshimiwe kama Wakenya. Bila kuchukua muda mrefu, nataka nishukuru my Lord the Chief Justice Emeritus Mheshimiwa David Maraga kwa sababu ya kuamua kuja kujiunga na sisi kwa ajili ya hawa kina mama hapa Kisii. Nataka niseme jambo moja na tutasisitiza mpaka ieleweke. Sisi wanalinda mwananchi hatutatumika kusplit kura ya upinzani. Munanielewa? Kama kuna mtu analala mahali anafikiria ati Sifuna atachochwa asimame kura peke yake, alafu tukute ati Kasongo amepita katikati, nataka niseme nikiwa Kisii haitawezekana. Huyo Matiang'i tutamtafuta, tukae chini, tumwambie sisi tunaona hii ndio timu ambayo inaweza kudeliver hii victory. Yeye atuambie maoni yake ni gani. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo. Alafu tutoe kikosi moja ambaye itapambana na Kasongo. Wangapi wanakubaliana na sisi? Hii timu unaona hapa, hata tukienda peke yetu tunaweza kushinda uchaguzi, lakini tutashinda saa 8. Hawa ndugu zetu wa United Opposition wakienda peke yao wanaweza kushinda, lakini watashinda saa 8. Ile kitu tunasikia Wakenya wakituambia wanataka hii mchezo iishe saa 12 asubuhi. Nyinyi mko hapo? Mko saa 12 ama saa 8? Saa 12. Kwa hivyo wote tukae tuzungumze, si ndio? Tutoe kikosi moja. Wangapi wanasema tutoe kikosi moja? Huku wacha nione kwa mkono. Asanteni sana kwa hiyo support yenu, na sisi tunawahakikishia kwamba hatutawaangusha. Kwa hivyo kwa nafasi hii nataka nichukue fursa hii nimkaribishe kiongozi wetu, mtu ambaye kila